Haya ni mambo matano ambayo yana uwezo wa kukusaidia katika aina ya ujasiriamali ambao unaofanya. Tunatambua wazi kwamba ujasiriamali ni mpana sana na una mipaka yake pia, lakini ujasiriamali ambao unaozungumzia au ambao tunakuwa tukiuzungumzia katika chaneli yetu hii hapa ya Lodness Enterprises ni ule ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa zako na kupeleka soko. Hasa siku ya leo nimekuandalia mambo matano ambayo yatakujenga, kukuimarisha na kukufanya uwe mtu wa maendeleo katika kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo naomba uambatane nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii uweze kusikiza mambo muhimu matano ambayo yatakujenga na kukusogeza kufika katika hatua fulani. Jambo la kwanza kabisa, lazima uwe mtu wa kujitangaza. Tunafahamu wazi kwamba wewe unatengeneza bidhaa, ukiamua kujifungia ndani hakuna hata jirani ambaye atafahamu kwamba kuna bidhaa wewe unazalisha. So muhimu sana kuzingatia matangazo. Unaweza ukafanya matangazo ya aina nyingi. Unaweza ukajitangaza nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, unaweza ukajitangaza ofisi kwa ofisi, unaweza ukaingia kwenye social medias, Facebook, Instagram, status na peji mbalimbali za social media. Lakini pia unaweza ukaandaa vipeperushi au unaweza ukachapisha makala mbalimbali, lakini pia unaweza ukabandika mabango ambayo yana present product yako. Lakini pia unaweza ukaenda kwenye media kama TV au radio pia. Kwa hiyo njia ya kwanza, ukitaka kuwa mtu mkubwa kutoka katika hali ya ujasiriamali mdogo, lazima ujipromote, lazima uambie watu kuhusu wewe kwamba unafanya nini kwa kiwango gani. Jambo la pili, lazima uwe mtu wa malengo. Kama leo unatengeneza sabuniyamaji, haimaanishi kwamba daily utakuwa unatengeneza sabuni hiyo ya maji. Lazima mwisho wa siku tiles cleaner, mwisho wa siku sabuni za vipande, mwisho wa siku herbal soap zile za kuogea, mwisho wa siku utatengeneza mafuta mgando, lotion na kadhalika. Lazima ujiwekee mikakati kwamba mimi leo niko hapa. So hapa namaanisha kwamba lazima vitu vyako vingi uvifanye katika mifumo ya documentary. Lazima uandike futures zako zile kwamba unatarajia nini baada ya miaka 5, baada ya miaka 3 uwe wapi, na hiyo ndo itakuwa ni mwongozo wako wewe wa kukuongoza kwamba nilisema mwakani nitakuwa hapa, mbona sijafika, kipi kimenifelisha? So lazima pia uwe mtu wa malengo ambapo utakuwa unajifanyia tathmini za kila siku kwamba nilikuwa wapi na hapa nilipo niko wapi, lakini pia ninaelekea wapi. Jambo la tatu, usiwe mtu wa kukata tamaa katika mazingira au namna yoyote ile. Kuna wakatisha tamaa wengi sana utakutana nao mtaani, kwenye kazi yako, wengine ni wateja wako, lakini nakushauri na nakwambia kwamba usifikirie kwa habari ya kukata tamaa. Hautaweza kufikia malengo yako kama unafikiria hata ile hali tu ya kukata tamaa. Jambo lingine la nne, usichoke kujifunza. Utasikia kuna mtu fulani ameleta mafunzo, kuna program fulani ya mafunzo, lakini haimaanishi kwamba kila mtu atakayekuja machoni pako kwa ajili ya mafunzo atakuwa ni mkufunzi sahihi. Lakini wewe binafsi yako, ingia hata mtandaoni, unaweza ukagoogle pia, au unaweza ukafuatilia makala mbalimbali, nunua vitabu. Ndio maana hata mimi mwenyewe hapo juu kuna vitabu viwili, kuna Miliki Kiwanda Chako na Ujasiriamali ni Ajira. Miliki Kiwanda Chako ni kitabu ambacho nimeandika kwa ajili ya bidhaa zaidi ya 20 ambazo zinahusisha sabuni zote za maji, lakini mafuta mengine ya mgando, lotion, scrub, serum na bidhaa zingine. So ukihitaji unaweza ukanicheki kwenye hizo namba zangu za 71 WhatsApp, nitakujibu, au kama una changamoto yoyote. Lakini kuna kitabu kingine tena kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira, nimeandika sabuni zote za vipande, miche za kuogea na kadhalika. Jambo la mwisho, jitahidi sana kuwa mtu mbunifu. Si kila kitu mkufunzi wako au yule aliyekutangulia atakufundisha wewe, no. So kuna muda mwingine fungasha bidhaa zako vizuri, piga mkanda nje, vaa vizuri, ingia ofisi yoyote, omba ruhusa kwa mkuu wa idara, mwambie bwana, mimi ni mjasiriamali, ninaomba niingie ofisini kwako siku ya leo niweze kuonana na mastafu, ni present about bidhaa zangu, about mimi ninafanya nini. So kuwa mtu mbunifu. Hata bidhaa zako zingine unakuta unaweza ukafanya mtu akichukua zaidi ya bidhaa tatu, kuna discount ambayo unamfanyia, au kama kuna sikukuu fulani unaweza ukaambatanisha kama ofa, labda kulingana na ofa ya mwaka mpya, bidhaa zetu zile ambazo zilikuwa zinauzwa shilingi 10,000 tumepunguza shilingi 500. Mteja anajali sana. So kwa ile 500 tu mteja atafanya akufuate. So sio lazima ufanye hicho, unaweza ukafanya mengine ambayo yanafanana na hayo. Karibu pia uweze kujipatia nakala za vitabu vyangu ili uweze kujifunza zaidi. Lakini pia ukitaka niwe mwalimu wako na kualika kwenye madarasa yangu ya WhatsApp, karibu ujifunze zaidi.